Kidonda ulichonacho moyoni huenda umesababishiwa na mpenzi wako. Na mpenzi wako baada ya kusababisha hicho kidonda kwenye moyo wako hajaaja kwako kukuomba msamaha, ila anazidi kukutangaza vibaya nje. Anakwambia muone mpenzi wangu sasa hivi, muone baba na fulani, yaani sasa hivi hajielewi, amekuwa kama zezeta kabisa. Na unashangaa ni maneno kutoka mdomoni mwa mke wako. Na ukiangalia ni mtu ambaye umehangaika, mahari umemlipia, umemtambulisha kwa wazazi, umemfanyia kila jambo jema ili mradi afurahi, lakini furaha hajawahi kufurahishwa na wewe. Inapotokea hivi ukawa ni mtu ambaye unapambana umfurahishe mpenzi wako, lakini yeye mpenzi wako hataki kuonesha shukrani kwa ile furaha unayempatia, bora muondoe kwenye maisha yako. Bora sema sasa, wewe mama fulani au wewe baba fulani, mimi na wewe basi. Unaposema basi kwenye maisha, unafungua ukurasa mpya wa kuanzisha maisha mapya ambayo utawavutia watu ambao wako tayari kutoa furaha na kupokea furaha. Kwenye maisha usiwe ni mtu wa kutaka tu utoe furaha usipokee furaha. Ukitoa furaha sawa, watu watafurahi, wataishi bila stress, watafanikiwa sana. Lakini wewe wasipokupa furaha, utaishi kwa majonzi, majuto, masikitiko, manyanyaso na majuto. Sasa kwa nini ukubali kuishi hivi? Kwa nini ukubali kuwafanyia watu, kuhangaikia watu ambao hawaoni thamani yako? Kwa nini upambane sana kuwasifia watu ambao hata siku moja ukusifia hata kidogo hamna? Kwa nini upambane kuwafurahisha watu ambao hata hawataki kukufurahisha hata siku moja? Achana nao. Pambana kuboresha maisha yako ili wale watu sasa waje wakitaka kupata furaha kwako, waje wakikufurahia kwamba mtu fulani, muone mtu fulani alianza hivi lakini sasa hivi hivi. Uone alianza hivi anasukuma mkokoteni lakini sasa hivi anaendesha V8. Unamwona fulani alianza na kibiashara kidogo lakini sasa hivi mwangalie mtu fulani alikuwa anakataliwa sana na wanawake lakini sasa hivi ana mwanamke mzuri, kila mmoja anamtamani hapa mtaani. Muone fulani alikuwa yani anadharaulika kila siku lakini sasa hivi muone yani ndio anaheshimika, anapigiwa saluti. Na siri ni nini? Lakini siri yawezekana ni moja tu, ya kujitambua wewe ni nani, umekuja kwa kusudi gani, unataka uwe nani, uko hapa duniani kwa muda gani, unataka ule muda kabla ya kuondoka uwe umefanya nini. Ukishajibu hayo maswali, nakupa uhakika kuanzia kesho tu utakuwa ni mtu bora ambaye hajawahi kutokea hapa duniani. Asante sana.